Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mwanzoni ilikuwa ni scandal. Right now sio scandal tena. Sasa hivi mambo yamechange, mambo yamebadilika. Ameamua kuweka wazi ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yake yeye binafsi pamoja na mpenzi ambaye yuko naye na ambaye anaishi naye kwenye maisha ambayo yuko nayo. By the way, kwa wale ambao hawamfahamu, namzungumzia Nana ambaye ilisemekana ni mpenzi mpya wa Rayvany, lakini pia ambaye ilisemekana mwanzoni kabisa ya kwamba yeye ndo mtu pekee ambaye amesababisha kuvunjika kwa penzi la Rayvany na ametokea kufanya hilo penzi la Rayvany kuweza kuingiwa na dosari mpaka kupelekea penzi lake yeye pamoja na mrembo official Rayvany, yani Rayvany, kuweza kuingia mchanga. Kuna interview kadhaa ambazo zimefanyika. Of course Nana pia aliweza kufanya exclusive interview ambayo HBTV tumeshawekea hewani akiwa anajitetea kwamba hajui chochote kinachoendelea katika mahusiano ya Rayvany na hata kile ambacho kinaongelewa kwamba yeye ndo sababu ya kuvunjika kwa yale mapenzi sio kweli. Nana sio sababu, yani mimi sio sababu kwa kuvunjika kwenye hilo penzi la Rayvany. Lakini pia kuna baadhi ya exclusive interview ambazo zilifanyika kuhusiana na mpenzi wa Rayvany ambaye ni Rayvany, akawa anaulizwa baadhi ya maswali. Je, ni kweli unahisi yule video vixen ndo mtu ambaye amesababisha hilo penzi kuvunjika? Hakuweza kujibu. Alichosema tu ni kwamba yule ambaye alifanya video na mme wangu ama aliyekuwa mme wangu Rayvany sasa hivi ana ujauzito wa miezi kadhaa, na kwa mjibu ambavyo alikuwa anajibu ilikuwa inaonyesha kabisa ni kama mtu ambaye ana kinyongo kwa ndani ambacho kinamuumiza na anahisi mpenzi wake ameibiwa na huyu mrembo ambaye anaitwa Nana. Lakini leo Nana imembidi aweze kuweka wazi kila kitu juu ya mtu ambaye yuko nayo kwenye mahusiano, na imembidi amtagi kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, ambaye amemtagi kwa hili jina ambalo mimi nitakutajia. Ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: I love you. Akawa amemtagi kwa jina. Mara baada ya kuweza kuandika hiyo caption akasema I love you, akaweka alama ya kopa, alama mapenzi, Isam underscore Salum, Isam underscore Salum. Bana, mpaka tunang'ata ulimi. Lugha za watu hizi. I love you Isam underscore Salum. Huyo ndo mpenzi mpya wa Nana, video vixen wa Rayvany, ambaye inasemekana ndiye ambaye amesababisha kuvunjika kwa penzi hilo jipya la Rayvany. Imani yangu ni kwamba tayari umeshafahamu ni nani ambaye ameingia kwenye hilo sekeseke. Make sure kwamba umetune in, make sure kwamba umesubscribe ili endelee kujipatia update nyingine nyingi zaidi mara punde tutakapokuwa tumeziweka hewani. Out, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya update nyingine nyingi zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.